Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Akaenda akaniletea glasi ya juisi ile ya baridi. Akanambia mndana wangu tata lo usele man. Anambia chukua hii juisi unywe.
Unywe.
Basi nikachukua ile juisi nikanywa, nikaweka pale kwenye kiti. Akaenda akaniletea na mkate. Anapenda sana kutengeneza mikate kama ya bofu, lakini wanachanganya na maya ya nyumbani. Akaniletea na slice ya mkate. Akaniambia ndia kubona ulambi ile wena. Anambia tena ananiona nina njaa.
Na njaa.
Basi nikachukua na ile slice nikala. Kaambia mama man, ubani yuko na pagati man. Engineer man. Nikamwambia nani yuko hapo ndani chumbani kwangu? Anambia yuko na Ubunju pagati. Yuko na Ubunju ya. Anambia Bunju yuko ndani. Nikamwambia okay mama, ndiamba kuteta naye man. Nikafungua ule mlango wa uani nikaenda mpaka ndani. Mkuta Bunju kakaa na tinga ile mbaya. Kaekabia na huko na asaga. Kuingi kugonga kaka kaka, kanyamaza kimya. Nikagonga tena koko koko koko, kanyamaza kimya. Nikamwita sasa kwa nguvu, "Mama, ageko mtu pagadi man." Sabunju akawa kanisikia mimi ninavyomwambia mama, hamna mtu ndani. Ndio akafungua mlango hao. Mani Kadiole niko na hapa man. Nipo hapa. Kaambia indoni mani. Ndia noki mani ya uteti man. Naambia vipi mbona nagonga uongei? Naambia kichwa wangu natinga ile mbaya ndio maana alikuwa sikusikii. Kaingia ndani Babu Sefu nikakaa pale juu ya kitanda kimya kwanza. Bunju anambia vipi mani Kadiole? Nikamwambia da kicha wangu leo. Yaani nilikuwa nimekabwa kwenye ice, ilikuwa nikabwe sijui ningekwenda kutupiwa wapi kicha wangu. Anambia Naambia nilikuwa nimekaa nikabwe na sijui ingetokea nini. Akanambia mitaa gani? Nikamwambia mitaa Aida Village. Anambia mani Kadiole hiyo mitaa ndo usifanye mchezo. Hata pale station ya treni ukishuka kuanzia saa 1, 1:30 lazima uondoke nao Babu Sefu. Labda muwe kikundi hivi. Ndio maana South Africa watu wakiteremka kwenye treni unaona wanakimbia. Yaani mkitoka katika ile station ya treni ile, au sio? Unakuta watu wanatembea mbio ile mbaya waachani, yani ule wingi wa
Nakimbia. Kama kivukoni hivyo kitoka kwenye pantoni pale.
yani watu wanatembea mbio ile mbaya. Yani ukisema tu wewe uchelewe chelewe nyuma tu. Yaani wewe nyuma tu tukiwa umechukuliwa uko peke yako. Yaani wanakuja wanakuchukua kabisa Babu Sefu. Watu wanawajua South Africa, watu wana matukio Babu Sefu. Mtu akionyesha bunduki tu mwenyewe atulia.
Maana ukileta ubishi unatanduka nao kule.
Na hiyo Aida Vildi na magengista hivi wavuta
Grass.
tablets hivi Babu Sefu. Nikamwambia Bunju ulikuwa nimenapelekwa Aida Field, lakini nilivyoambia bwana mimi nakaa mining bag, imebidi wajomba waniteremshe kwenye gari. Akaniambia mani Kadiole, bwana mining bag hiyo, yani ukiona siku umeingizwa kwenye gari kuna machizi. Wakikuuliza unakaa wapi, unakaa mining bag. Naambia ile ice yenyewe ya mining bag, anaambia basi wale ni wa mining bag, lakini wale gari ya mining bag, lakini wale wanakaa Aida Field. Sasa kule ndo wanapokwenda kukaba, yani wakisha kukaba kule ndo wanaenda kukutupa.
Maliza kule.
Bunju naambia mani Kadiole, mimi bwana leo sijaenda kazi kule. Hujaenda kazini? Anambia sijaenda kazini bwana, tokea jana mimi niliwaaga sio. Ndio maana nimetulia hapa bwana. Sijui naendeaje leo bwana Jumapili.
Mara dakika ile Babu Sefu simu yaita, kapewa na mpaka simu Bunju. Anaambia Manikadiole, unaona wajomba ananiita. Akaichukua simu akaiweka loud speaker. Jai Bunju man. Anaambia hello. Anaambia come in man, come come quickly man, nobody in the door. Wanamuita Bunju aende haraka pale mlangoni hakuna mtu wa kukaa mlangoni. Anambia Manikadiole, si unasikia wananiita niende zangu mining bag sasa. Bwana chukua unga upige bati tuanze zetu, alafu tutaachana huko kwa huko. Kwa Babu Sefu nikachukua unga ile nikapiga bati. Nikapiga bati tena mpaka nikamaliza ule, nikafunga funga nikamwambia tuenzetu. Sasa natoka mle ndani mimi nimekuja na nguo yangu ya kawaida afu na ile bullet proof. Bunju akanigea koti, naye mwenyewe akawa na koti.
Koti.
Hata sijui ile koti kaliiba wapi yule jamaa. Zito kalivaa ile koti naye akavaa koti. Sasa hiyo nakwenda saa 10, 11 hiyo. Katoka naye Bunju. Tukaingia tena ile Tambo Square, tukakanyaga tukavuka barabara mpaka Mining Bag ule mtaa ule wakina Rujo. Mara tunafika pale ndani nakuta shemegi zake ule Rujo yule. Bunju, you came my bro man? Yeah, sasa Sandok Bunju my bro man. Stay in the door man. Nobody now. All the youngsters they running away. You see today is a Sunday my bro man. They going to dance their Galaxy discotheque. Yani wale watu wa Mining Bag wote kwenda kucheza kwao disco ni kule Galaxy Rylands waliko ni kaba mimi kule. Ndo watu wote wa ile Mining Bag ndo wanapoenda kucheza disco. Ndo ule mjomba anambia vijana wote wamekwenda zao kucheza disco. Basi Bunju akavuta kiti akakiweka hapa, na mimi nikavuta kiti changu nikawa nimekaa tunapiga story pale mlangoni. Anambia Amani Kadiole, sasa angalia hao machizi utakaoona watakavyokuwa wanaingia hapa ndani. Nika kanyonga bangi, nikawa navuta bangi mara kweli kaka kaka. Na we kama pale Babu Sefu, unaona? Alafu kumetobolewa tobolewa vitundu vingi, alafu kuna kijibati. Sasa mtu akigonga pale unasogeza kile kibati kaba, unamchunguli, unamjua, unafunga kaba, unamfunguli. Wale akifunguliwa kaba, yaani akifunguliwa tu yeye huyo aingia ndani anafungwa kaba. Anaambia Amani Kadiole, wewe angalia tu utawaona machizi wanaokuja hapa. Kweli Babu Sefu, maana kila anaingia hapo Babu Sefu nikimwangalia hivi moto ana namba na bunduki ana, yaani Babu Sefu kama wako Marekani vile.
Namba anayo
Mimi mwenyewe naona da wajomba hawa kama vile sisi tunavyobeba visu Kigamboni sijui wapi nini, umeona? Yaani kila anaingia visu katundika. Sasa hiyo nilikuja kushangaa hiyo kaingia bwa mdogo kama huyu mwanao Babu Sefu
miaka 9.
kama 12 9 12 Kaka kaka Bunju open. Anaambia Amani Kadiole, mwangalie mtoto mdogo. Wale akamfungulia kama akaingia pale ndani. Kuingia pale ndani Babu Sefu mbe anavyomcheki au matatu humu kachafuka matatu. Anambia Bunju, sinomboro pagamisa my bro man. Eka is a 620 my bro man. 60 or die or live my bro. Yani 26 afe au hata akiwa akifa au akiwa mzima. Je, ni 26?
26.
Sio mtoto huyo akapita ndani. Bunju ananiambia ona huyu Amani Kadiole mtoto. Basi mtoto ogopa. Yaani mtoto rada zote za hapa. Huyu ndo anaoleta kila, yaani mchongo atakaouona huko nje atakaosikia ndo anakuja nao pale story. Bwana kuna 1 2 3. Yaani akiingia mle ndani anunui unga, anunui tablets. Akiingia tu anapewa tablets, ananyonga, anatengeneza kwenye karatasi kama kile anavuta. Na sio yuko mtupu Babu Sefu. Sasa mimi nilichoshangaa nilipokoma mtoto naye ana bunduki mbili. Yaani ile kumwangalia tu hivi anapita na bunduki mbili kachomeka ukafunika kote. Sasa unaona vile vitako vile vimetokeza, anaambia Bunju unaona?
Vitako vile.
Bunduki mbili huyo mtoto. Na huyo mtoto usimuone hivyo Bunju, usimuone hivyo Manikadiole, watu wanamtamani ile mbaya kumdondosha. Yaani naye kishadondosha watu wazima, kishawadondosha huyo. Na kishaenda jela na mada karibia tatu. Hao hao wanakwenda kumfaitia wanamtoa. Da, unaambia alimwangalia ule mtoto wa Sefu, mimi mwenyewe nikaona da, kweli nchi ya shetani. Hii nchi ni nchi ya shetani, sio ya binadamu hii.
Shetani.
Basi kalandonge kalandonge. Anatoka pale, anambia Bunju, now I'm right my bro man. Now my head is stand up my bro man. My eyes open. Anambia sasa hivi kichwa changu kimeshasimama na macho yangu yako wazi.
Simama. Open.
Sasa sikuwa na haja ya kumwangalia sana Babu Sefu, akamfungulia Bunju akaenda zake. Saa 12 mimi namwambia Bunju, bwana mimi nakwenda zangu picha wangu. Anambia Bunju, subiri subiri kidogo tumuite Najim. Akaitwa Najim. Bunju anamwambia Najim, my brother now is going Rylands. You going Rylands my bro? Nikamwambia yeah, I'm going Rylands. You see this time now? Saa 12 na nusu.
Na nusu hiyo.
Anaambia waiting here, the ice is going to pass here now. Our brother is going to pass. Basi akaenda zake ndani huko akapiga simu. Piga simu huko basi akazima, anambia ice is coming now my bro man. Kweli mara nasikia ice imefunga nje hapo. Bunju anambia Manikadiole, poa huyo. Basi mimi natoka pale naingia ndani ya gari. Ule mchizi akatoka akapeana sana agi na wale machizi kwenye ile ice. Kumbe wote wale namba mle ndani ya ice. Alafu mimi ndo abiria wa kwanza, yani haija kwenda kituoni.
Wa kwanza.
Basi waliponichukua mimi ndo gari ikaenda ikazunguka ikaenda kituoni, kaanza kupakia pakia watu. Mimi nikaa nimekaa kiti cha mbele sasa. Hao tunaondoka. Basi yule driver anaanza kuniuliza, "Where my bro man? What come from man?" Nikamwambia come from Tanzania, East Africa. Okay. How do you know Najim? Nikamwambia Najim is my brothers. You talk Najim is your brothers? How do you know Najim? Sema I know Najim. But the guy standing on the door there is my brother. That's why I know Najim. Okay, Bunju. Nikamwambia yeah. Ah, okay. You see, Najim is our brothers, my bro man. All of us is one number, my bro man. Sasa anaendesha gari, akaniambia you can see here. Ndo ananionyesha hapa.
Namba.
Ah, imepigwa chata hapa. Even Najim just like I, my bro. That's why Najim call us to take you to Rylands. Mpaka nafika Rylands saa 1. Nateremka. Wala sikuwapa hela. Na wala hakutaka hela. Kateremka, mimi nashuka mimi, anaingia mtu mwingine pale kwenye kile kiti. Anambia my bro, dead luck my bro man. Beware, this is the Cape Town my bro. Anaambia bahati nje.
Bahati njema.
Lakini kuwa mwangalifu hii Cape Town. Sinawaacha, unaenda zao mziki mkubwa. Kasema kweli haya maisha ya Cape Town haya Babu Sefu. Easy to die, easy to get, easy to die, hard to get. Yaani rahisi kufa kuliko Yaani ni rahisi kufa lakini kupata ni ngumu Babu Sefu.
Kupata. Ni ngumu.
Da. Huyo nikaenda zangu mpaka ndani. Nikaenda zangu katulia ndani. Sasa kichwa changu kinaniuma, nasema pale alipokuwepo Bunju. Yaani pale Bunju alipo sipo kwenye sehemu ya mauaji ile. Yaani kama siku inatokea mvirigisano tu. Yaani yeye ndo anaanza kuwa
Wa kwanza na kuishi
kwa sababu akiingia tu anaanza naye.
na yeye mlangoni.
Sefu hichi kitu nikasema mimi nitakuja kumwambia Bunju sio ya maisha gani haya.
Bunju
Hebu tafute maisha mengine so maisha haya yani uko juu juu.
ya kuishi yani.
Lakini sasa kwa akili ya Bunju vile ninavyomuona, au sio eh? Yani ka relax yani.
Yaani kaona Afrika.
Yani hana wasiwasi Babu Sefu. Asema huyu mtu huyu Mungu kamuumba vipi huyu jamaa? Nikasema haya, Mungu mwenyewe anajua.
Anajua.
Mimi nikarudi zangu ndani Babu Sefu, nyumbani, nikaenda zangu nikawa nimepumzika Babu Sefu.
Sisi tuangalie, tuendelee kwanza.
Nikarudi zangu ndani, nikaingia ndani mule nikawa nimepumzika, lakini kila nikikaa namwazia yule ndugu yangu Da, haya maisha alokwenda kujiingiza vipi?
Bunjwa.
Nikasema poa. Jumatatu ile Mr. Lee ananiamsha, Abdul, I can go to the work man. Elsies River. Nikamwambia, let's go Mr. Lee.
Haya, tunaomba tuishie kwa hapa kwa leo. Natoka na Mr. Lee kwenda Sisiliva dukani.
Elsies River.
Pia msisahau kutusubscribe pia channel yetu, na pia msisahau kuchoose na kucomment. Na pia tunawaomba wadau kwamba jamani, mtuchangie chochote kitu ili tuweze kufanikisha kuweza kununua kamera ambayo inafika ni 1,500,000. Na watu kwenye YouTube tuko watu wengi humu ambao tunaangalia channel yetu, tukajaribu hata kutoa hata shilingi 5,000 kwa watu waliokuwepo humu, tunaweza tukapata zaidi ya milioni 2 na pointi kadhaa kwa watu ambao kwenye YouTube ya.
Angalia
Kwa hiyo tunaombeni mtuchangie ili channel yetu iwe kubwa, ili tupate vifaa, ili tuweze kufanya kipindi kiwe endelevu, kisiwe kipindi ambacho kinachoishia njiani, kwa sababu sometimes kinachosha kwa kutumia simu. Lakini mkituwezesha kuweza kupata kamera, basi tutaweza kuingia mtaa kwa mtaa kuwatafuta ambao watu wengine ambao ni masuala ya uraibu wengi, au kwenye masuala ya ndoa pia tutatafuta watu ambao wanateseka kwenye ndoa.
kamera wengi tu Babu Sefu, wengi. Wengi yani tupate
Tutatafuta pia watu wengine ambao maisha ambayo wanapitia, ambao watoto mayatima.
seka majela
Tutatafuta watu design mbalimbali, hata ambao watu wanaishi na wake zao. Tutawahoji pia watu wengine ambao je, inakuwaje inawakuta na wasibu.
kujua yanaowakuta yanaowasibu.
Kwa tunaomba kikubwa zaidi tupate kamera na mic, ili kwa ajili tukitoka sisi kwenda nyumba hadi nyumba au kwenda mtaa hadi mtaa, ili tupate kumhoji mtu tukiwa na full vitendea kazi. Tofauti tukiwa na simu hivi tunahitaji ukaribu wa kitu.
Ukitinga kodi kali, iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi.
Kama mic hatuna, tunahitaji karibu wa kitu.
Sisi tunaitwa Kama Bure.
Lakini tutapokuwa na kamera, hata kamera ikiwa mbali, tuna uwezo kumrekodi Ras Kadjole, tumeweka mic yake hapa na kamera iko mbali, basi tunaweza tukamsikia pia.
Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure.
Tunaombeni sana tafadhalini, namba ni 0713 21 24 34, ya Tigo hiyo, na Voda ni 056 21 24 35.
Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania.
Namba zipo kwenye hiyo bio yetu pale, unaweza ukaziangalia ili uweze kutuchangia kwa ajili ya kuweza kununua kamera ya Ras Kadjole.
Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure. In shoes, we are the best, the best, the best.
Sababu wadau maisha. Sasa tunawaomba sana hicho kitu hicho Babu Sefu bwana.
Sawa sawa.
Hicho na mimi naendelea Babu Sefu kuwaomba ndugu zangu bwana. Waweze kunichangia vile vile Babu Sefu niweze kufanya yale yangu nayafikiria, ili kama kujiliwaza na nini kilichopita, na sasa hivi niwe nimebadilika tabia, niangalie mwelekeo mwingine Babu Sefu.
Chochote kitu yale yake. Maisha yenyewe mafupi yamebakia.
Sana urefu huo Babu Sefu.
Hana urefu wa
Sasa naomba ndugu zangu wote waweze kuchangia tu. Simwambii mtu achangie vipi, yeye ni uwezo wake atakaoguswa, basi ndo kama hivyo Babu Sefu.
mwenyewe atapoguswa. Basi inshallah kwa leo tunaishia hapa. Pia msisahau kutusubscribe pia na kucomment na kuchoose. Leo tuna cameraman wetu hapo nyuma kamera Nibras, haya tu bonyezee hapo.